Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa anafunua, anasema mstari wa 10 anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Wakati hawa jamaa wanyama walitolewa mara ngapi? Kila mwaka walitolewa mara ngapi? Lakini kuna sadaka mtu akitenda dhambi anapaswa aende kwa kuhani. Walikuwa wanatumia either njiwa au ama nini ama wanyama. Lakini kuna ile sadaka ya mwisho wa mwaka ambayo wanafanya watu wote. Whether umetenda dhambi, hujatenda dhambi, mwisho wa mwaka lazima ufanye mara moja kwa mwaka. Ndio anachokizungumza hapa. Kwa hiyo anaendelea pale mbele anasema na mstari wa 11, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi. Lakini Kristo alitoa mara ngapi? Mara moja. Kwa hiyo anasema sasa ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. 12, lakini huyu nani? Nani? Alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Lakini baada ya kumaliza kazi ya msalaba akaqualify kuweza kuketi mkono wa kuume wa nani? Wa baba yake. Haleluya. Haleluya. Are you getting something? Sasa anasema mstari wa 13, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Tukasoma Wakorintho wa kwanza 15. 14 anasema maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa, na Roho Mtakatifu naye amshuhudia. Anamshuhudia nani? Yesu Kristo. Anasema kwa maana baada ya kusema hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo dhabihu zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana tena, hapana toleo tena kwa ajili ya nini? Nikawafundisha, unapokwenda kanisani mchungaji anakwambia toa sadaka ili usamehewe nini? Dhambi. Unaambiwa kwamba hii dhambi uliyotenda ni kubwa sana, lazima utoe sadaka fulani ili upate kuondolewa dhambi, ili dhambi hii kusiwe na haki tena ya dhambi juu yako. Ni wizi. Sababu anasema hapana tena toleo kwa ajili ya nini? Toleo maana yake nini? Hakuna tena sadaka yoyote itakayotolewa nje ya sadaka ya mwili wa Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo mtu akikwambia umetenda dhambi kubwa sana, ili kufuta hii toa sadaka, anakuibia. Anakuibia. Hakuna kitu cha namna hiyo. Sababu hakuna tena toleo la dhambi. Hakuna tena toleo lolote kwa ajili ya nini? Ya dhambi yoyote utakayoifanya. Hakuna tena toleo. Kwa akikwambia toa sadaka kwa sababu umetenda dhambi, anakuibia. Mwambie hapo mchungaji unaniibia. Mwambie huyo prophet wako anakuibia. Mwambie huyo askofu wako anakuibia. Kwa sababu Biblia inasema hapana tena toleo nini? La dhambi. Hakuna toleo zaidi ya nini? Kazi ya Yesu Kristo aliyofanya. Are we together? Si kama tunaelewana? Mwache kuibiwa na watu wa ajabu ajabu huko mitaani. Rudia, naomba tusome tena huo mstari wote. Twende tusome wote huo mstari. Naomba tusome wote huo mstari. Mstari wa 18. 1, 2, 3.
Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi.
Hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Kwa hakuna sadaka ambayo wewe leo utaitoa kwa ajili ya nini? Hakuna. Yesu alishatoa mwili wake kama nini? Sadaka takatifu iliyokubalika na nani? Na Bwana. Alishatoa. So you don't need, huhitaji tena sadaka yoyote kutoa kwa sababu ya dhambi ulizotenda. Regardless ni dhambi ya namna gani umetenda, hakuna kitu cha namna hiyo. Sadaka moja ilishatukamilisha wote. Mara ngapi? Mara moja. Wote tukakamilishwa kupitia hiyo sadaka. Achaneni na matapeli ya huko mtaani. Sasa anaendelea mstari wa 19 anasema basi ndugu, na akisema neno ndugu ana maana gani? Niliwafundisha habari ya ndugu kibiblia. Ya kwanza ilikuwa maana yake ni nini? Ndugu kwa jinsi ya taifa la Israeli. Anapoongea Paulo, anapoongea na ndugu zake, kuna muda anaita ndugu kwa jinsi ya taifa la Israeli. Kuna muda anaita ndugu kwa jinsi ya nini? Ya imani katika nani?
Katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya nani? Ya Yesu, njia ile aliyotuanzia, iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Sasa nikafundisha hapa habari ya nyumba ngapi? Mbili. Musa alikuwa ni mkuu wa nyumba ya Mungu. Katika picha ipi? Musa alisimamia nyumba ipi ya Mungu? Musa alisimamia nyumba ipi ya Mungu? Mpaka raya. Aga muda nyinyi yani hamjui tu. Je, kusikia hicho kitu eh? Mtaniambia hivyo. Na mtumishi, hiyo hujawahi kabisa kufundisha. Hujawahi wala tudanganyi. Hujawahi. Mungu awabariki sana. Niliwafundisha hicho kitu. Niliwafundisha hicho kitu. Na niliwaambia kwamba Musa alikuwa ni msimamizi wa nyumba ya Mungu ambayo ilikuwa ni taifa la Israeli. Alafu nikawaambia Kristo ni msimamizi wa nyumba ya Mungu ambayo ni nini? Kanisa. Didn't I say that? Eh? Najua mlikuwa mjasahau. Ni mambo yenu tu yale mengine. Musa alikuwa ni msimamizi wa nyumba yote ya Mungu. Kwa kuna nyumba mbili. Kuna nyumba ya kwanza ya Mungu, nyumba A, msimamizi alikuwa nani? Musa. Na hii nyumba A ni taifa la nini? Israeli. Alafu nyumba B, msimamizi ni nani? Yesu. Sawa. Na hii nyumba B ni nini? Kanisa. Kwa hiyo msimamizi wa nyumba A alikuwa anatendea kitu kinachoitwa nini? Kivuli. Msimamizi wa nyumba B huyu ni mwana. Kwa hiyo huyu alikuwa mtumwa. Unanielewa? Huyu alikuwa ni nani? Musa alikuwa ni msimamizi lakini ni mtumwa katika nyumba ya nani? Yaani kama vile alivyokuwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni msimamizi lakini alikuwa katika nafasi ya nini? Ya utumwa, kwa sababu asili ya Yusufu ilikuwa ni nini? Utumwa. Kwa hiyo Musa alikuwa ni msimamizi wa nyumba ya Mungu lakini sio katika nafasi ya nani? Ya mwana. Sasa mwana amekuja. Kwa hiyo huyu alikuwa kama kivuli. Na taifa la Israeli lilikuwa kama kivuli. Na Torati aliyotumia ilikuwa kama kivuli. Lakini sasa anakuja mwana. Anakuja nani? Anakuja mwana. Akija mwana, kivuli kinafanyaje? Kinaondoka. Kwa Kristo ni msimamizi wa kanisa. Na ndio maana nasema Kristo ni kichwa cha nini? Alafu sisi ni nani? Ndondosha hapa mbele mnajua. Sisi ni mwili tena. Yaani nyinyi hamjui tu, ona moyo wangu unavyodunda hapa. Haya majibu yenu mwe mnatoa kwa uangalifu kidogo. Naona kuna watu hamtakii mema hapa. Majibu gani hilo unatoa rafiki yangu? Wewe ni mwili wewe. Wewe ni kiungo katika mwili wa nani? Alafu leo. Najua hauna mfupa. Ila hakuna concentration, ndio maana mnasema hivyo. Nikubali mimi. Anasema mstari wa 19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya nani? Kwa damu ya Yesu Kristo. Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya nani?
Juu ya nyumba ya nani? Kwa Yesu ni kuhani mkuu katika nyumba ya Mungu ambayo ni nini? Kwa kuhani mkuu wa kanisa ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunazungumza habari ya nyumba ya Mungu. Nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Hebu soma Claudia huu mstari unaobaki hapo.
Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake.
Iliyo nini? Hai. Sasa iliyo hai, kumbuka Torati ndani yake ilikuwa na nini? Torati ilikuwa na nini? Ilikuwa na nini? Mauti. Ndani ya Torati kulikuwa kuna uhai. Kwa sababu Torati ikiamua inaamua kufa. Na ndio maana watu walikuwa wanapigwa nini? Mawe. Sasa anaposema iliyo hai, haiwezi tena ikawa ni nini? Haiwezi tena kuwa nini? Haiwezi kuwa Torati. Kwa sababu Torati ndani yake mna nini? Mna mauti. Si huwa nawafundisha. Nasema popote ilipo sheria lazima kuwe na nini? Sheria ikiwepo lazima kuwe na nini? Lazima kuwe na nini? Kosa. Na kosa likifanyika lazima kuwe na nini? Adhabu. Adhabu ikitekelezwa lazima kuwe na nini? Mauti. Sasa angalia, sheria inasema usizini na mke wa mtu. Umezini na mke wa mtu, linakuwa ni nini? Kosa. Lazima kuwe na nini? Adhabu ya kuzini na mke wa mtu ni nini? Kupigwa mawe mpaka kufa. Kwa uwezo ukasema ndani ya Torati kuna nini? Kuna uzima, kuna uhai, hakuna kitu cha namna hiyo. Na ndio maana nasema njia iliyo nini? Iliyo hai. Maana yake hiyo njia ni nani? Yesu Kristo. Endelea kusoma, anasema nini?
Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Endelea. Okay. Nikasema ungamo la tumaini letu ni nani? Ni Yesu Kristo. Endelea 24.
Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Okay. Nikafundisha hapo habari ya umuhimu wa kuhudhuria wapi? Umuhimu wa kwenda wapi? Nikasema umuhimu wa kwenda kanisani. Kwa nini tunakwenda kanisani? Bwana Yesu sio sana. Kwamba tusipokuwa na tabia ya kushirikiana kanisani, tunamnyima nani? Yesu kama kuhani muda wa kufanyeje? Wa kutuhudumia. Haleluya. Mnakumbuka hicho kitu eh? Mnakumbuka hicho kitu eh? Kwa hiyo nikafundisha hicho kitu, na leo sitaki kukaa hapo kwa sababu Jumapili nilifundisha hapo kwa mapana. Sasa leo nilikuwa nataka tuendelee na mstari, tulishia ule mstari wa ngapi? Wa 20 na ngapi? Leo tunaendelea na wa 26. Sema maana kama tukifanya dhambi, sema maana kama nikifanya dhambi kwa kusudi, baada ya kupokea maarifa ya ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Kama nikifanya dhambi kwa kusudi, baada ya kupokea maarifa ya ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Sasa naomba unisikilize sana. Anasema hivi, ikiwa tumeijua kweli, alafu tukatakaswa kwa ile kweli, alafu tukaiacha ile kweli, anasema hakuna tena dhabihu kwa ajili ya dhambi hiyo, kwa sababu umeidharau ile dhabihu ya kwanza ambayo ilifanyika kukutakasa wewe, ukarudi tena katika matendo yako. Kwa hiyo hakuna tena dhabihu nyingine itakayofanyika zaidi ya ile iliyofanyika. That's what it means. Sio kama tunaelewana? Sio kama tunaelewana? Sio kama tunaelewana? Tusifanye dhambi kusudi, maana hakuna tena dhabihu ambayo itasimama kututoa katika hiyo dhambi.